Ulikuwa
Nilienda kusikiliza kampeni za mgombea ubunge wa jimbo letu.
kampeni. Kampeni unafunga biashara ndio kusikiza kampeni. Wewe sikiliza. Hivyo wewe unafikiri mambo ya kampeni yatakusaidia nini? Yaani wewe nimekuweka pale ufanye kazi ili tupate hela. Unaenda kusikiliza wagombea? Watakusaidia nini hapo?
Hamna kaka, lakini si wajibu wangu mimi kupiga kura.
Kwa hii mara ngapi ya kupiga kura?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Hata kama unaanza iwe mara ngapi mara ngapi, huwezi kufunga ofisi kwa ajili ya kwenda kwenye kampeni. Wewe hivi ushakufikiria ukiwachagua na kusaidia nini wale watu? Baada ya kuwapigia kura kishapita, wewe unaona? Yaani baada ya kujali maisha yako wewe unaanza kwenda kwenye kampeni siku. I say, tena issue ya kufunga ofisi hiyo ndio imenikera zaidi, umesikia? Haya, usipokupiga kura wewe unafikia hawashindi. Wewe ni nani? Una madhara yote kwa wagombea wewe? Wewe binafsi mtu mmoja.
Basi naomba unisamehe.
Yaani baada ya kujali maisha yako wewe unaenda kujali maisha ya watu wengine. Wale wakishapita utaona hapo. Ona baba zilipokuwa mbovu. Toka umezaliwa, sawa? Ulishakusikia jimbo likawa lina mbunge? Haya, hujawahi kupiga kura ndo naanza sasa hizi. Ushawahi kusikia watu hawajapiga kura na hamna kiongozi anapita pale? Sasa wewe una madhara gani? Usipopiga kura wewe au ukapiga, una madhara gani kwa viongozi? Kwa sababu hata usipoenda uende ukapige kura wanapita. Hakujawahi kutokea hata kipindi kimoja jimbo letu ikawa haina mbunge, watachaguana tu. Sikiliza. Kati ya kampeni na kufungua duka unachagua nini?
Duka.
Kama unachagua kufungua duka, kaa dukani. Kama unaamua kwenda kwenye kampeni, wewe nenda kwenye kampeni, huku dukani nitafute mtu mwingine afanye biashara. Umesikia? Usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunakimbizana na muda. Sawa? Umeelewa?
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Mimi nitakaa dukani, sitarudia tena kufuatilia haya mambo ya kampeni. Mimi nimekuelewa kaka.
Haya. Kama utakaa dukani, nenda kafungue duka. Na ukae ufanye biashara. Nenda.